Na mtazamaji, yaliyojiri kwenye ukumbi wa Bomas wakati wa kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 yaliendelea kwenye mazishi ya mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla. Waziri wa ulinzi Aden Duale akiongoza hotuba zilizomuondolea lawama Jenerali Ogolla. Na kama Miswaleh Zingizi anavyoarifu ni kwamba viongozi wa upinzani waliozungumza walimtaja jenerali kuwa mtu ambaye hakusukumwa na misimamo ya kisiasa.
Kwenye safari ya mwisho ya mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Francis Ogolla, matukio ya tarehe 15 mwezi Agosti mwaka wa 2022 yaliendelea kwa mara nyingine. Waziri wa ulinzi Aden Duale leo akifungua roho kuhusu mkutano wake na Jenerali Ogolla kuhusu tetesi za mwingilio wake kwenye uchaguzi huo.
And as a Muslim, General Ogolla shared with me text messages. General Ogolla, as a respectable soldier and general, he asked and sent a text message to his bosses and asked, what am I going to do in Bomas? And this has happened. And General Ogolla was told, it's been decided, you go. And General Ogolla then again sent a text message and saying, now that the result will be announced at 3, as a general, as a soldier, what am I doing here?
Wazungumzaji walioendelea kumiminia sifa Jenerali Ogolla wakimtaja mtu ambaye hakupenda sana mwingilio wa kisiasa kwenye kazi yake.
This to go on record that General Ogolla, who is seated here, will not be engaged in something like that.
Safari yake katika ukumbi wa Bomas ambayo ilitawala kabla ya uteuzi wake kama mkuu wa majeshi ikiibua upya kumbukumbu, mara hii wazungumzaji wakitaka shaka hii kusitishwa.
The lingering doubt is that there is this allegation that General Ogolla went to Bomas to try and change the elections. But General Ogolla, the way I know him, and I've gone to see him even on political issues, and he will tell me if it is that, wachana nayo.
And the people who sent him to Bomas, some of them are here. Some of the people who sent him to Bomas, some of the people who sent him to Bomas are known. Let us not create a false narrative about General Ogolla.
Rais William Ruto kwa mara kadhaa alitetea uteuzi wake wa Jenerali Ogolla akisema ulifanywa kwa kuzingatia tajriba na nidhamu yake. Miswaleh Zingizi, Runinga ya Citizen.